Naona umri unaenda alafu sikuelewi, sijawahi kusikia una mwanamke wala tetesi zozote au kuniletea mjukuu, au una shida mwanangu? Ilikuwa ni kauli ya baba anaongea na mimi. Hii siku aliniitia upande kwake kujadili kuhusu swala la mimi kuoa. Yaani mzee wangu kila akiniona yeye ni masuala ya ndoa tu, mara mkwe. Kama sitaki kuoa basi nimpe hata binti yoyote yule tu mimba. Yaani tabu tupu. Hapo nilikuwa na mkwepa kwepa kama miezi miwili sasa. Simu zake nilikuwa sipokei, natuma tu hela basi. Nikaona hii siku ngoja niende nikampange tu. Nikasema amna mzee, mipango tu haipo sawa, ikikaa sawa tu utamuona mkwe wako. Baba akasema ehe, Nelson miaka 30 bado unasema bado hujakaa sawa, na nishakwambia wewe niletee tu mkwe, kila kitu nitagharamia mimi. Kama unaona bado hujajipanga, umri unaenda huo mwanangu, oa. Nikasema hamna mzee, soon tu hapa nitakuletea, wala usijali na hofu. Baba akasema sawa, lakini kama una tatizo lolote naomba niambie mwanangu, mimi ni mwanaume mwenzio, usiogope. Nikasema baba, wewe kuwa na amani kabisa, mwanao nipo vizuri kabisa, sina tatizo wala. Akasema unanitisha mwanangu, au huna nguvu za kiume? Inasimama kweli? Do, huyo mzee naye kashaanza kuwa jau. Nikasema baba, mimi mzima, mkwe nitakuletea wala usifikirie vibaya. Akasema au mwanangu, kuna mwanamke alishawahi kukuumiza ndiyo maana hutaki kuoa? Nikasema hamna mzee, mimi nipo bado natafuta. Akasema uko kutafuta jamani, mbona wanawake wapo wengi mno. Nikasema kuwa na amani, mimi mkwe nakuletea, usiwe na shaka. Akasema haya sawa mwanangu, haina shida, mimi nitasubiri, ila naomba huu mwaka usiishe, nishachoka kusubiria, maana umri baba, kama unavyoona kwenye familia tupo mimi na wewe tu. Mwenzako nilizembea nikakupata wewe tu, na mama yako ashaenda na maji tayari. Naomba wewe basi unisaidie kukuza ukoo, sawa mwanangu? Alisema sawa. Nikasema sawa baba, nitafanya hivyo. Nikamtuliza pale hadi akaingia kingi. Muda ulikuwa ushaenda tayari. Nikamuaga tu mzee kuwa mimi narudi nyumbani, maana kula tulikuwa tushakula tayari, na mimi skai na mzee yeye anakaa na binamu zangu wawili, wote wanasoma sekondari, ni watoto wa shangazi zangu, pia yupo na mfanya kazi. Mimi nilikuwa nishajipata, kwa hiyo nikasema subiri nirudi nyumbani, na kwa sababu najitegemea haikuwa shida. Basi baba akaniambia sawa, haina shida, ila bado akawa ananisisitiza. Bahati hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwangu, habari ya mimi kumletea mkwe. Basi nikasepa zangu, nikapanda gari langu, nikaliwasha hadi nyumbani kwangu, nikakaa peke yangu. Nilipofika nikaingia moja kwa moja chumbani kwangu, nilibadilisha nguo, nikaenda kuoga. Nilipooga ndio nikapanda kitandani kulala sasa, maana kama msosi nilikuwa nishakula na wa kutosha tu na mzee, sikuwa na njaa tena. Nilipopanda kitandani ndio nikaanza kufikiria sasa maneno ya mzee. Sio kwamba nilikuwa sitamani kuwa na mwanamke, hapana, sema kuna tatizo linanisumbua bwana, ila ngoja kwanza nijitambulishe, alafu ndio Niwaambie sababu iliyofanya mpaka sasa sina mwanamke. Kwanza mimi kwa jina naitwa Nelson Mkaye. Kwenye familia yetu mimi ndio wa kwanza na wa mwisho. Mama yangu alikufa nikiwa mdogo, nina miaka 4. Baba akakataa tamaa kuoa mwanamke mwingine, akasema atapambana tu kunilea yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nililelewa single na single father. Mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Baba yangu ana maisha ya kawaida tu, sio tajiri sana na sio maskini sana. Anajishughulisha na biashara ya kuuza spare za magari huko magereji. Sasa bwana, kama nilivyosema, mama yangu aliniacha nikiwa na miaka 4. Kwa hiyo baba yangu nilipokuwa fikisha darasa la 3 tu akanipeleka shule za boarding. Alikuwa anaogopa atoweza kunilea ipasavyo. Tena alinipeleka shule ya wanaume watupu, alafu ni za dini. Ilinipelekea mimi kuwa mpole jamani, alafu muoga hatari. Nilikuwa naogopa wanawake kama ukoma, hata kuongea nao naona jau, sijui kwa nini. Naona kisa shuleni walitufundisha sana dini, mambo ya kuzini wakawa wanakemea kila siku. Mpaka namaliza advance nilikuwa siongei na mwanamke mimi. Bora nilipofika chuo ndio nikaanza kuongea nao, kutongoza sasa, eti niwe na mwanamke kimapenzi. Hapana, kwa kweli nilikuwa mwoga sana. Mimi bwana ni msomi mzuri tu na nina degree ya accountant. Nimechukulia da IFM na nilipasi vizuri tu, sema kama mnavyojua Tanzania yetu ilivyo, kazi kupata kazi. Nimetembea na vyeti mimi jamani, lakini wapi, nimepoteza pesa kibao kwenda Dodoma kwenye interview, lakini wapi, sijui na gundu gani linanichangia. Mzee alipoona mambo magumu akaamua kunipa hela ya mtaji nifanye tu biashara. Kweli nikaamua kuachana na mambo ya ajira, nikafocus na biashara tu, na kweli Mungu alibless kwenye upande wa huu wa biashara, maana nilianza kidogo kidogo. Baada ya muda biashara ilikuwa mno. Nilikuwa nauza duka la vyombo Kabwe, na ilikuwa kubwa na wateja wa kutosha walikuwepo, nikaajiri na watu. Nashukuru Mungu, ela nilikuwa sikosi mpaka sasa nishajenga japo nyumba ya kawaida tu. Nina gari langu nalo nilinunua used, maana biashara ndiyo imeanza. Mimi shida yangu ndiyo hiyo confidence ya kuwa na mwanamke. Nina miaka 30 ila sijawahi hata kuona utupu wa mwanamke. Kwanza nawaza sijui upoje, sielewi hata tobo liko wapi, likoje. Nimewahi jaribu kwenda baa, nikanunua mwanamke, nikalipia kila kitu hadi chumba. Hamwezi amini, nilipofika room yule demu alipotaka tu kuvua nguo nikakimbia, nahisi alicheka hadi basi, maana nilitoka spidi hiyo. Ndio ilikuwa shida yangu kubwa. Kwanza sijiamini, nikawa jinsi ya kufanya nao sijui. Naonaje jamani? Basi bwana, utambulisho wangu nadhani mmeuelewa na umeeleweka. Hii siku sikulala, nilibaki na waza maneno ya mzee, na mimi nilikuwa natamani kupata mtoto, ila nikawa nashindwa naanzaje jamani. Nikawaza au nimwambie mzee shida yangu, lakini nikawa naona jau kujidhalilisha. Basi Nikapanga kesho niende tena baa nikatafute demu anilazimishi anianzishie tu, huenda nikapata sasa ujasiri wa kuwa na mtu. Niliwaza hadi nikapitiwa na usingizi, nikaja kuamka saa 12 baada ya alama ya simu yangu kuniamsha. Nishatega alamu siku za kazi saa 12 naamka. Kujiandaa, nikaamka, nikaingia bafuni, nikajimwagia maji chapu chapu, kisha nikatoka sasa, nikaanza kujiandaa. Mara simu yangu ikaita, nikapokea. Alikuwa mshikaji wangu Lusekelo. Huyo Lusekelo ni rafiki yangu, alafu ni jirani nyumbani tunapokaa mtaa mmoja na ofisini, ni mfanyakazi wangu, ila tunaishi kama ndugu. Akaniambia, oya jirani, vipi, bado umelala? Nikasema hamna mwanangu, ndio namalizia kujiandaa. Akasema basi freshi, mimi sio muda natoka home, nakuja unipe lifti kwenye hiyo gari yetu. Nikasema sawa, haina noma, njoo utanikuta. Akasema basi freshi. Nikaendelea kujiandaa. Nilipomaliza nikaenda jikoni, nikabandika chai. Nilikuwa spidi chakula cha kununua, yani nikala moja kwa moja. Saa nilipomaliza kujiandaa jikoni, nilipomaliza kujiandaa nikaenda jikoni nikabandika chai. Nilikuwa sipendi kula chakula cha kununua, yani nikila mara moja moja sana. Hata kazini nikinywa chai asubuhi mpaka jioni. Ofisini nashindia vibe. Chai ikachemka, nikaandaa vizuri, nikakaanga mayai, nikachukua na mikate, nikaenda navyo sebleni. Haikupita muda naye Lusekelo akawa amefika, akasema kama kawaida yako chai asubuhi. Nikasema kama unavyoona. Akasema ila mwanangu, mwanaume na chai asubuhi wapi na wapi? Nikasema nikachukue kikombe au ndio upo kudumisha wanaume wako. Nikaona Lusekelo anacheka, alafu akasema kachukue nikusapoti usije ukajisikia vibaya, nimegoma kunywa chai kwako. Ila huyo jamaa nikaenda kumchukulia naye kikombe, tukanywa chai huku tunapiga stori za hapa na pale. Tulipofika tukaenda, tulipomaliza tukajiandaa na kuelekea kazini. Tulipofika kazini nikapiga kazi hadi mida ya saa 6 ndio tukaanza kufunga duka. Sasa tulipomaliza saa 12 nikamchukua mshikaji wangu Lusekelo tukarudi nyumbani. Yeye nikampitisha nyumbani kwake alipokuwa amepanga, na mimi ndio nikaenda sasa kwangu. Nilipofika nikaoga, ndio nikatoka nikaenda jikoni nikapika zangu ugali na samaki na maziwa mgando. Nikala nikashiba kwanza, ndio nikajiandaa sasa kwenda baa. Ilikuwa tayari mida saa 4 usiku. Nikaanza safari hadi kwenye baa fulani hivi iko mbali kidogo na ninapokaa. Sikutaka kwenda sehemu yenye nafahamika. Nikatafuta kiti nikakaa. Baada ya muda kuna mhudumu akaja pale nilipokuwa nimekaa, akaniuliza kinywaji gani, nikaagiza Grand Malta tu, sababu pombe situmii kabisa. Basi nikaletewa, nikaanza kunywa huku nachola mazingira, nitapataje demu pale? Hamwezi amini. Nikakaa pale mpaka saa 7 usiku, amna kitu niliyoambulia, sijui ni ugonjwa domo zege. Ilikuwa ni nzito sana.
Kabisa. Kila nikitaka kunyanyua mdomo nimuite demu nashindwa. Kuna muda najipa hadi ujasiri eti nahesabu mpaka tatu halafu naita, ila wapi, naishia tu kushangaa. Muda ulienda, ikabidi niondoke tu. Njiani wakati narudi kwangu nikaona mademu pale mafyati wamejipanga, nikaona ngoja nisimamishe nichukue mmoja basi. Nikasimamisha gari, wakaja kibao kwenye gari yangu, kila mtu anataka nimchukue yeye, eti mimi sasa domo zege nyama zipo mbele, ila hata kuchagua naogopa, eti da, najilaumu sana mpaka leo. Nilimwangalia pale alafu nikawasha gari nikasepa, maana nilikuwa naogopa mno. Basi nimefika home nimechoka na hamna kitu nimefanya zaidi ya kuzunguka tu. Nikaishia tu kujilaumu pale, maana nimefanya uzembe wa hali ya juu, ila nikaamua kulala tu, maana sikuwa na namna. Nikapanda kitandani nikalala zangu. Basi bwana, ikapita miezi miwili bado nahangaika tu na mzee ananisumbua tu, ajui ndio nipo nahangaikia. Hiyo siku nikaona ngoja niongee na mshikaji wangu Lusekelo anisaidie nisije nikazeeka sina hata mtoto, maana hali sio shwari. Ilikuwa Jumapili, nikampigia simu mshikaji wangu Lusekelo aje nyumbani. Alipokubali hazikupita hata dakika 10 akawa kashafika. Nikamkaribisha pale, nikampa na kinywaji, tukawa tunakunywa, ila mwenzenu nikawa nashindwa hata jinsi ya kuanza kuongea. Vile vinywaji tulipokunywa hadi vikaisha, Lusekelo akaniuliza, oya Nelson, si umesema kuna jambo tuongee, mbona upo kimya? Nikasema hamna mshikaji wangu, sema nilikuwa nahitaji unisaidie kunitafutia mwanamke. Akasema mwanamke tu? Mwanamke wa nini? Unataka uoe au? Mbona wapo wengi tu? Nikasema sio hivyo mshikaji wangu, nisaidie na kutongoza, maana mimi nashindwa kabisa. Yani ukimpata unaongea naye kila kitu, akija mimi namaliza tu, nitakulipa vizuri tu. Akasema he, kwani huyo mwana mwingine ulimpataje? Nikasema huwezi amini mwanangu, mpaka hapa sijawahi kuwa na mwanamke, naogopa mno. Lusekelo akacheka sana, akasema kwa hiyo wewe ni bikra mwanangu. Nikacheka nikasema nitafutie bwana, hata nizoe zoee, maana naogopa mno. Akasema da, sawa, haina noma, mimi nakutafutia, nipe leo tu, uhakika na kupata. Nikasema basi umalazege kabisa, umwambie kabisa mimi naongea siwezi, naogopa, akija yeye ndio aniongoze. Lusekelo akacheka hadi machozi yakawa yanamtoka. Nisamee mwanangu, unanifurahisha yani, da, hujawahi kuwa na mwanamke kweli? Da, si ungeniambia mapema. Sasa saa hizi ukishatoa ushamba. Nikasema we cheka tu, ila kazi yangu nifanyie. Akasema fresh, usijali, ila mimi sikutafutii mke, na kutafutia tu mwanamke, ule mzigo kisha upite. Ukishazoea mke utatafutaga mbele, au unasemaje? Akasema hivyo mwanangu, utakuwa umenisaidia mno. Akasema fresh. Basi siku hiyo jioni mwanangu Lusekelo akanitafutia, akaniambia ashapata demu jioni anamleta, nijiandae. Nikasema fresh kweli. Jioni Lusekelo akaja na kabinti, nahisi katakuwa na miaka 25. Nikamwangalia hapo, naogopa ogopa.
Kalikuwa kazuri mno, sijui Lucy alikatoa wapi. Lucy akasema, oya Nelson, huyo anaitwa Jessica. Nikasema ah, yani mdomo mzito kweli kweli. Nikaona hadi Lucy anajizuia kucheka. Basi Lucy akasema, oya Nelson, mi ngoja niwaache basi. Nilistuka nikasema, unatuacha unaenda wapi? Lucy akasema, we tulia bwana, shida nini? Nikabaki kimya. Lucy akaondoka akaniacha na Jessica. Tulikaa kama dakika 5, amna anayemsemesha mwenzake. Baada ya muda Jessica akasema, Nelson, samahani, naomba nisaidie bafu nikajimwagie maji kidogo, nimetembea tembea nje vumbi mno. Nikainuka tu, hata kumjibu nashindwa. Naona akajiongeza mwenyewe, akaanza kumfuata bafu liko wapi. Basi mimi chumba changu kulikuwa kina bafu, nikamuonesha, akasema basi sawa, ngoja nivue nguo. Du, si akaanza kuvua nguo mbele yangu, nikashangaa tu, gauni katupa chini, mara sidilia taiti, akabaki chupi, akataka kuvua chupi hapo, nikawa namshangaa tu, yani nilipigwa na butwaa na alivyo mtoto mweupe mwili mzima hana hata doa, ila niseme tu ukweli, kumbe mtu akiwa uchi anachekesha. Ndio mara yangu ya kwanza naona alipotoka kutoa chupi, nikageuka nyuma, nikawa nataka kukimbia. Wewe unahisi nini Jessica atafanikiwa? Basi nikashangaa mtoto ananikumbatia kwa nyuma, akaniambia, Nelson baba, sasa unaenda wapi? Hapo sauti kimahaba zaidi. Ase nilikuwa namuogopa jamani, ni kweli, ila msinicheke. Nikasema he, leo nyoka kanasa pangoni, mwanaume maneno hayatoki. Jessica akasema tulia basi niangalie. Akanigeuza, tukawa tunaangaliana hapo, vimaziwa vyake vinanichoma choma. Mimi ni ujasiri wa kumwangalia ulikosa da, yani nilikuwa kama demu, kama demu. Afu Jessica akasema, Nelson please usiogope, nataka nikupe raha, yani raha ambao hujawahi ipata. Najua nikikupa hautoweza kunisahau kiurahisi rahisi, so relax baby, uenjoy. Mimi nashangaa tu. Akaanza kunitoa shati langu taratibu, huku ananikwaruza na mikono yake. Da, nikajikuta nasisimka. Akamaliza akaanza kunitoa suruali, nikawa na sita sita, ila akafosi akanivua kabisa, nikabaki na boksa. Hapo mwanaume sielewi, nikashangaa anapiga magoti, anaanza kunivua boksa. Nikajikaza nikasema, Jessica leo hapana, tusubiri kidogo. Akasema nimesemaje? Tulia, ni leo tu, hatufanyi tena. Basi akanivua nikabaki mtupu. Sijawahi mama uchi mbele, sijawahi simama uchi mbele ya mwanamke. Nikawa sijiamini kabisa, sijakaa vizuri, nashangaa. Mashine imesimama, mashine nao imesimama. Hoya, msije sema nina kibamia. Oh, tena cha maana sema nimechelewa tu kukitumia. Basi Jessica alinyanyua mashine na nikabaki Na nguruma tu kama radi na bana sauti isitoke. Jessica akaniambia, akanisogeza kitandani, alafu akaja masikioni kwangu akanilambalamba kidogo, alafu akasema, bebi, una mambo mazuri kweli yani, kwani ulikuwa unanibania tu, mimi nasikia tu, maana ulikuwa unaongelea masikio kwangu. Basi akasema, vipi bebi, niendelee au unakimbia we? Nikasema usiache Jessica. Mashine yangu ilikuwa imesimama barabara, ina misuli inaonekana. Basi Jessica akaja kwa juu akaanza kuhangaika nayo mpaka ikawa inaendelea kufanya kazi yake. Basi tulianza kuachia, tukaanza kulima shamba letu. Tumelima tumelima, mwisho nikajikuta natoa hadi sauti mwanaume. Nikasema yes Jessica. Basi akaanza kuzungusha kiuno chake huku mashine ikiwa ndani ya kiuno chake. Mambo yakawa yanaendelea bila wasiwasi na nguruma tu kwa raha ninayopata kutoka kwa Jessica. Ilitoka Jessica hakuchukua mikono yangu akaiweka kwenye kiuno chake, kisha akasema bebi, nishikeshike hapo nifanyie yapigepige makofi. Basi maisha yaliendelea hivyo na utamu ulizidi mpaka mimi mwenyewe nilichanganyikiwa, sikujua hata nafanya nini. Maisha yaliendelea hadi mimi mwenyewe nikawa nimechanganyikiwa. Nilihisi na paralyze jamani, mara nikawa naona kuna vitu vinatoka kama mkojo, nikawa napiga kelele mno, mguu ndio afadhali ikapata nguvu. Jessica akasema bebi, umekojoa? Da, akili ndiyo ikarudi. Sasa nikaangalia na ka Jessica ka bado kapo juu yangu, nikamsukuma moja kwa moja, nikavaa nguo nikaenda sebuleni, sikugeuka nyuma, utamu niliosikia, ila nilikuwa naogopa eti aibu. Do, hapo nikawa natoka nje, nikakuta mlango umefungwa. Mara Jessica akaja naye yupo uchi, akasema Nelson, nilijua tu utakimbia mlango, nilifunga nipo tena, ndio uondoke. Da, mtoto akainama akawa anashika kochi, eti Nelson njoo njoo baby, unaogopa nini? Alinibembeleza mwenyewe. Nilirudi nyuma kwa ule utamu, nilivua nguo nikaendelea na kazi. Tukaanza kulima shamba, tumelima tumelima, na mimi uoga wote uliniisha. Basi tukamaliza, tukarudi chumbani kuoga. Hapo kauoga kameisha bafuni, napo nikamshikisha ukuta, nikaendelea kulima. Shamba lake lilikuwa ni tamu sana, na nilijitahidi nikalima vizuri hadi mimi mwenyewe nikajishangaa. Tulipomaliza tukaogeshana na mimi nikamwogesha, sijui tulioga nini, maana tuliporudi kitandani tukaendelea kuzagamuana tena. Safari hii nilikuwa nimezoea kidogo, nilimfanya mpaka saa 9 usiku ndio nikamwachia, maana nilikuwa nalipiza hadi vya ujanani. Jessica akaniuliza, vipi baby, umetosheka? Nikasema ndiyo, tupumzike basi. Tukapumzika hadi mida saa 12 asubuhi. Lucy akaniambia anakuja twende jobu. Nikamwambia mshikaji, we panda tu bajaji, mimi leo nimechelewa, nitachelewa sana. Akasema usiniambie umekesha unamkamia Jessica. Nikacheka tu, nikasema nenda jobu kasimamie, mimi nakuja baada ya muda. Akacheka alafu akakata simu. Basi nikamwangalia Jessica kalala, Kalio kanisusia mimi, nikasema nikamsogelea, nikaanza kufanya kazi yangu tena nyingine. Hiyo ilikuwa ni asubuhi. Nikaja kushtuka asubuhi sana, jua limnawaka kali, kuangalia pembeni simuoni Jessica. Pembeni nikajua tu au yulemu kanikimbia au kaniibia, maana simjui, ndio kaja leo mara ya kwanza tu. Basi nikakimbia nikavaa boxer chap chap, alafu nikakimbia sebuleni kuangalia kama kuna mtu. Nikapumua kwanza, nikamkuta Jessica anaandaa chai mezani, nyumba safi, kashafanya usafi. Nikasema umeamka saa ngapi? Akasema muda kidogo baby, niliona umechoka mwenyewe nikakuacha nikaja kuandalia chai. Nilitabasamu nikasema asante. Akasema aya, ushaamka twende nikakuogeshe. Do, kwani hata niliogopa. Ndio kwanza nikaongoza njia, nilikuwa nishazoea kwa lile sebene la jana. Nikaenda bafuni nikaogeshwa mwenzenu, na nilivyo mgeni wa mapenzi nikabaki nimedata kinoma. Nikavishwa nguo na chai nikanyweshwa, yaani raha tupu. Basi tu nilipomaliza kunywa chai nikaongozana na Jessica hadi kwenye gari yangu, akanielekeza sehemu ambayo nimwache. Nikamwacha, akaniambia atakuja baadaye tena jioni. Nikasema freshi, utanikuta. Basi mwanenu, nikaenda moja kwa moja dukani kwangu, nikamkuta Lusekelo ananisubiria kwa hamu. Mimi nikawa nacheka cheka tu. Lucy akasema oya mwanangu, ushaichapa au bado? Nikacheka alafu nikasema alafu neno bikra silipendi bwana. Akasema ndio usiseme ushatolewa au bado? Nikacheka nikasema oya mwanangu, yule demu ulimtoa wapi? Mbona mtamu vile, mtoto anafiti kila idara. Lucy akasema mambo ya connection hayo. Nikasema demu anajua hatari. Akasema nishakwambia nimekutafutia utoe bikra yako, sio ndo uzame. Nikasema kwani ana shida gani mwanangu? Kiukweli nimemwelewa mno, kwanza mzuri alafu mtamu, siwezi mwacha. Lucy akasema mtoe akilini, yule mtoto wa mjini haumuwezi kabisa, utafilisika bure, tukose kazi bure. Nikasema haya mwanangu, nitakuwa makini. Akasema sawa. Akasema na wewe makini kweli. Kwa hiyo unajisikiaje sasa baada ya kuonja uroda? Nikasema acha ujinga wewe, mimi bosi wako. Akacheka eti sawa bosi. Sawa bosi. Bosi wangu ni bikra, ila huyu Lucy ni chizi kabisa mwenzenu. Nilipojua tu Jessica anakuja tena, niliwahi kutoka hadi Lucy nikamwacha Jobu analalamika, ila mimi nikasepa zangu, maana najua Lucy yupo biashara. Alisimamia vizuri, nikapitia sokoni nikachukua mazagazaga ya kutosha, ndiyo nikarudi nyumbani. Nikaingia jikoni nikawa namwandalia sasa mchumba msosi. Nikaandaa ndizi nikachanganya na nyama za kutosha, nikatia na viazi. Oya, mimi kwenye mapishi sio mtu, si nimeishi na mzee zamani, alikuwa tunaishi geto kigeto geto, tunapika wenyewe, na mimi na mzee wote tulikuwa hatari.
Yaani hatari katika kupika. Mzee alinifundisha sana katika swala la kupika. Pia tulikuwa hatuli nje mara kwa mara, nani labda itokee dharura ndo tunakula nje, ila mara nyingi tulikuwa tunapika wenyewe. Kwa hiyo jikoni kutoa ujipange. Unasikia kuna people zinasema mwanaume anajisifia kupika, mkae kwa kutulia wazee. Saa 1 mlango uligongwa, da chap, nikaenda kufungua. Hapo najua ni demu kashatia maguu. Nafungua mlango namkuta Lucy. Da, nilimaindi nikasema wewe vipi saizi? Akasema kwani kuna shida gani mwanangu, kuna mtu unamsubiria? Akaingia ndani, akaangalia mezani, akaona mahotpot, akasema afadhali nina ubao hapa, acha nikwambie mwanangu, unaniharibia bwana. Akasema naharibu nini wewe tena? Huku anafungua hotpot, mara mlango unagongwa tena. Nikaenda kufungua, alikuwa ni Jessica, kapendeza mwenyewe. Oya, huyu demu ni hatari. Du, kasura kaupole kama sio yeye. Kanipelekesha chumbani. Basi akaingia, wakasalimiana na Lucy. Lucy akasema kwa hiyo msosi ni wa Jessica. Nikacheka tu. Akasema mwanangu, unisamehe tu, niache nyama zote hizi, njoeni tule wote, nitasepa. Ili lijamaa ni kama chizi. Basi tukaenda mezani, Jessica akapakua, tukaanza kula mezani. Wanaongea Jessica na Lucy, mimi na washangaa tu. Lucy alipomaliza kula ndio akasepa. Sasa nikabaki na mchumba, akawa anatoa vyombo anapeleka jikoni. Nikafuata, nikamkuta akasimama, nikampiga kwanza kibao kimoja. Akasema Nelson bwana vipi? Nikasema nimekumisi. Akasema wewe huyo leo hauniogopi? Yesu ulinikataa na ukanikimbia kabisa. Nikacheka, nikasema ni jana sio leo, na nikimbie nini tena wakati mzee ushaamka. Nikamuonesha, alikuwa ashasimama, akanipandisha gauni lake, akasema vipi, njoo nikupe cha jikoni kimoja. Basi tukatumia fursa tukapata raha zaidi na kuelekea zaidi. Basi ndio tukaenda kumalizia mambo yetu mengine chumbani. Basi rasmi na umri wa miaka 30 ndio nikaingia kwenye mapenzi na Jessica, na nilikuwa nampenda mno, ila Lise kila siku ananikanya, ananiambia huyo mwanamke ni wa kupita tu, ila mimi sikumsikiliza, sijui kisa ndio mwanamke wangu wa kwanza, nilimpenda mno jamani. Basi mahusiano yakatimiza miezi 2, bado yuko moto. Jessica kila anachokitaka nampa, nikamnyima, ananunua, ananuna. Basi nitapambana naye hadi nikipata. Yaani huyu demu nilimpenda mno. Kuna siku Lucy akaniambia, oya mwanangu, hivi Jessica kakupa nini ambacho kimekufanya upende ovyo? Nikasema hata sielewi, ila nampenda mno. Akasema sasa sikia, mimi ndiyo nimekuletea kwako, namjua, ndiyo maana nasema achana naye.
Mimi nilimleta kwa ajili ya kukutoa tu uoga, kwa sababu yule sio mwanamke wa kuishi naye, yule ni malaya tu. Wewe umezama moja kwa moja. Nikasema wewe tulia, ila Jessica katulia na ananipenda. Kwani ulimtoa wapi hadi utaki nimpende? Akasema yule ni Bahamedi mzoefu mno, nilimtoa kwenye baa na najuana naye muda mrefu, ndio maana nikakuunganisha naye. Oh, kusikia hivyo niliumia mno, maana mimi huyu mwanamke nilishamuelewa sana, alafu wananiambia ni Bahamedi wakati mimi nina malengo naye. Tulikuwa ofisini, sikutaka hata maongezi, nikakusanya vitu vyangu na kuondoka zangu, nikamwacha Lucy amenishangaa tu. Nikapanda kwenye gari langu, nikampigia simu Jessica, nikamuuliza uko wapi Jessica? Akasema baby, si uliniacha nyumbani kwako, nipo nafua ndio niondoke. Nikamwambia usiondoke, nakuja. Akasema mbona kama una hasira, kuna nini, shida gani kwani? Nikasema nakuja, alafu nikakata simu. Nikakanyaga mafuta kwa hasira hadi nyumbani. Hapo barabarani nilipokimbiza, kugeuka nyuma, angekuwa na trafiki nishatiwa ndani. Nikaingia ndani, nina hasira nje kweli. Alikuwa kaanika nguo, na huyo mwanamke ni wife material mno, yani anafanya kazi zote, akija haachi nguo yangu hata chapu moja wala nyumba, na siondoki bila kunywa chai, yani da. Nikaingia ndani nikawa namuita ila kimya. Nikaenda moja kwa moja chumbani, do nakuta chumba kipo kikafu, kipo safi, na kajitandaza kitandani hadi tumbo lote linaniuma. Akasema haya mchumba, njoo hasira zako uzimalize. Nikaona ho, nilivua nguo chapu, hata kwenda kuoga sikuenda kuoga. Nikamfuata nikaanza kupiga mzigo mwanaume. Mtoto sijui alijua kuwa nina hasira naye, maana kitandani alinikoleza mno, na kuna mambo aliongeza mwanaume. Nikafunga kwanza mabao yangu kadhaa, nikamwachia. Nikasema haya Nelson wangu, niambie shida ni nini hapo? Aliongea huku ananishikashika, mtoto utapeli kweli. Nikasema Jessica, hivi wewe ni Bamedi? Akacheka akasema Lucy kakwambia. Nikasema ndiyo. Akasema ndiyo, haja kudanganya, ila tangu nimekutana na wewe mbona nishaacha jamani, hata nichunguze muda mwingine na kuwa hapa kila siku unaniipa ninachokitaka. Nikadanga ya nini tena? Nikatabasamu nikasema kweli Jessica, achana na hiyo kazi. Akasema ndiyo, nimeacha sababu na kupenda. Basi mwanaume nikalainika hatari, nikamkumbatia, tukaendelea kufanya yetu yangu, yani ilikuwa ni jambo la kawaida. Basi kesi ikaisha hivyo. Kesho yake Lucy akanambia kwa nilivyoondoka jana usije kuwa umempiga mtoto wa watu. Nikasema mwanangu, yule mwanamke mimi siwezi kumwacha, andaeni kila kitu tu mchango. Lucy akasema he, tena? Nikasema ndiyo. Akasema wewe nishajua kisa yule ndiyo kakufundisha mapenzi, ndio maana huwezi mwacha kila hisi. Baadaye twende sehemu. Nikasema fresh basi kweli.
Baadaye tukatoka na Lucy akanipeleka baa. Nikasema shida ni nini? Akaniambia tulia. Baada ya muda kuna mwanamke akaja akawa anacheza cheza, mara anikalie, mara afanye hivi, mara afanye ile, mashine hadi ikasimama. Lucy akaenda akanichukulia chumba, akanigongea, akagonga kale kama mwanamke. Nilipomaliza nilimlipa, ndio tukasepa. Hapo nina furaha saizi, sina muoga wa aina yoyote, nagonga tu mwanamke ninayejisikia. Lucy akaniambia nimekupeleka pale ugonge mwanamke mwingine, utamu ni ule ule. Nikasema mwanangu, mimi Jessica simuachi, bado nampenda mno, ila na huku nitaendelea tu kujifariji na vya zamani. Lucy akacheka akasema sawa, nimenena mikono kuhusu Jessica, pambana mwenyewe. Nikasema hapana Fred, hapana freshi. Basi mapenzi, basi penzi langu na Jessica likapamba moto mno, huku Lucy hamtaki, ila mimi wala sikujali, sikuona shida ya Jessica hapo. Yeye alikuwa anapenda vitu vikubwa vikubwa, yani vya bei ndefu, ila mwanaume nikawa napambana. Akaniomba nimjengee nyumba, nikamwambia hii sio ipo, nitakuoa, utakaa hapo. Akasema yeye anataka ya kwake, hata siku nikizingua ajue pa kuanzia. Tuligombana wiki nzima kisa kumjengea. Basi huyo mwanamke kuna namna alinishinda, nikajikuta mimi mwenyewe tu nakubali. Basi kweli mwanaume, nikapambana hadi nikanunua kiwanja kikubwa kuliko hata changu, nikaanza kutafuta hela ujenzi. Sasa Jessica ananiharakisha kama vile hela naokota. Da, hapo Lucy bado ananipeleka kwa videmu vya baa na vigonga na viwili kwa siku, ila kumsahau Jessica ndio nilishindwa kabisa jamani. Kuna siku sasa nipo zangu room na demu, hata jina simjui. Nilisikia mlango unagongwa, nikajua labda mhudumu. Basi nikaenda kufungua mlango, na ndipo na nimevaa taulo do, nafungua mlango na mkuta wife material Jessica ndio yupo mlangoni, kafula hatari, sijui ni nani alimwambia nipo pale. Nikasema Jessica mpenzi, kuna nini? Mara kile kidemlum kikasema kipenzi, wahi umalizie raundi yako ya mwisho niondoke. Da, Jessica akasukuma mlango akaingia ndani, akakutana na kile kidemu kipo kitandani amejifunika shuka tu. Basi Jessica hakuleta hata vurugu, akamwangalia akaondoka zake. Da, nilijua tu hapa nishaharibu. Nikaanza kuvaa nguo zangu haraka haraka. Kile kidemu kikasema ndio tumefumaniwa, au mbona fumanizi lenyewe limepoa, ila hiki kidemu jau. Alafu akasema tena, kwa hiyo na wewe unapagawa kwa Jessica? Hata sikumuuliza kamjuaje jina, nikamwangalia tu, maana nilikuwa nishachanganyikiwa. Nikavaa, nilipomaliza hela yake nikamtupia kitandani, nikasepa zangu.
Nikaanza haraka haraka na harakati za kumtafuta Jessica. Da, nilimpigia lakini wala hapokei simu zangu zote. Nikawa natuma SMS kibao, lakini wapi, mwisho wa siku akazima simu. Da, nilihangaika kweli kweli, yani na kibaya zaidi anapokaa Jessica sipajui, yani namuachaga tu njiani, sijawahi niambia anakaa sehemu gani. Da, nikampigia simu Lucy nikawa namuuliza anapokaa Jessica, maana kule baa alikuwa wote, kila mtu akachukua chumba na mtu wake. Kwa hiyo Lucy nilimuacha, akaniambia kwani kuna nini mwanangu? Nikamwelekeza, akasema mwanangu mimi sipajui anapokaa Jessica, ila alikutana naye kwenye ile baa tulioenda. Da, nikasema Lucy ushaharibu sasa, kwa nini unanipeleka sehemu ambayo Jessica alikuwa anashinda? Ukute kuna rafiki yake alimsanua. Da, nikamkatia simu, maana hata mshikaji wangu. Nikafika nyumbani nina stress kinoma, kichwa kinawaka moto hatari. Nilikaa sebleni, ilikuwa saa 2 hadi mpaka saa 4 bado nawaza nampataje Jessica. Da, ndio nikaamka saa, nikaandaa chakula nikala, na nilikuwa vizuri nipate nguvu za kuwa vizuri. Nilipomaliza nikaenda chumbani, hata dakika 5 hazikupita nikalala zangu. Kuna watu wakifumaniwa hawalali, mimi sijui usingizi nilutolea wapi. Basi niliuchapa usingizi hadi saa 12 nikaamka. Sikuwa na ratiba ya kwenda job hii siku, nikaingia tu kuoga. Nilipotoka ndio nikaanza kumpigia tena Jessica simu. Da, alikuwa bado hajanitoa bloko. Mara nikasikia mlango unagongwa, nikaamka nikaenda kufungua. Da, kama zali nakutana naye Jessica. Nilifurahi sana, nikamkumbatia, akanisukuma, akasema niache, nimefuata nguo zangu. Nikasema lakini Jessica, wewe unajua jinsi ninavyokupenda, kwingine napita tu. Akasema oh, kwa hiyo mimi nimeacha kila kitu kwa ajili yako, lakini mwenzangu una muda wa kupita kwa wanawake huko. Nikasema nisamee mama, sio hivyo. Akasema naona kazi yangu ishaisha, saizi una uwezo wa kuwa na mwanamke aina yoyote. Ulikuwa ni muoga sana, na mimi ili nikufundishe saizi ushajua huna kazi na mimi tena. Da, nikaona hapa nitaachika, sio bure mwanaume. Nikapiga goti hapo, machozi yashaanza kunitoka nyie. Huyu demu sijui alinipa nini. Nilikuwa nampenda mno, yani mno. Alivyokuwa anaongea sasa nikawa naumia, niache hapana, siwezi ishi bila yeye. Nikasema Jessica, kama unanipenda nipige fasta chochote ile, usiniache. Nipo tayari kufanya chochote please, ila usiniache hapo. Machozi yananitiririka tu. Akaniangalia akasema upo tayari kufanya chochote? Nikasema ndiyo, nipo tayari. Akasema nioe basi, niwe wako wa hakika, kuwa wewe ni wa kwangu pia, uanze ujenzi kwenye kile kiwanja changu haraka. Basi tukafanya hivyo bila kujali, maisha yakaendelea, mimi na Jessica bila kujali. Nikamsikiliza.
Naona umri unaenda, alafu sikuelewi, sijawahi kusikia una mwanamke wala tetesi zozote au kuniletea mjukuu, au una shida mwanangu? Ilikuwa ni kauli ya baba anaongea na mimi. Hii siku aliniitia upande kwake kujadili kuhusu swala la mimi kuoa. Yaani mzee wangu kila akiniona yeye ni masuala ya ndoa tu, mara mkwe. Kama sitaki kuoa basi nimpe hata binti yoyote yule tu mimba. Yaani tabu tupu. Hapo nilikuwa na mkwepa kwepa kama miezi miwili sasa. Simu zake nilikuwa sipokei, natuma tu hela basi. Nikaona hii siku ngoja niende nikampange tu. Nikasema amna mzee, mipango tu haipo sawa, ikikaa sawa tu utamuona mkwe wako. Baba akasema ehe, Nelson miaka 30 bado unasema bado hujakaa sawa, na nishakwambia wewe niletee tu mkwe, kila kitu nitagharamia mimi. Kama unaona bado hujajipanga, umri unaenda huo mwanangu, oa. Nikasema hamna mzee, soon tu hapa nitakuletea, wala usijali na hofu. Baba akasema sawa, lakini kama una tatizo lolote naomba niambie mwanangu, mimi ni mwanaume mwenzio, usiogope. Nikasema baba, wewe kuwa na amani kabisa, mwanao nipo vizuri kabisa, sina tatizo wala. Akasema unanitisha mwanangu, au huna nguvu za kiume? Inasimama kweli? Do, huyo mzee naye kashaanza kuwa jau. Nikasema baba, mimi mzima, mkwe nitakuletea wala usifikirie vibaya. Akasema au mwanangu, kuna mwanamke alishawahi kukuumiza ndiyo maana hutaki kuoa? Nikasema hamna mzee, mimi nipo bado natafuta. Akasema uko kutafuta jamani, mbona wanawake wapo wengi mno. Nikasema kuwa na amani, mimi mkwe nakuletea, usiwe na shaka. Akasema haya sawa mwanangu, haina shida, mimi nitasubiri, ila naomba huu mwaka usiishe, nishachoka kusubiria, maana umri baba, kama unavyoona kwenye familia tupo mimi na wewe tu. Mwenzako nilizembea nikakupata wewe tu, na mama yako ashaenda na maji tayari. Naomba wewe basi unisaidie kukuza ukoo, sawa mwanangu? Alisema sawa. Nikasema sawa baba, nitafanya hivyo. Nikamtuliza pale hadi akaingia kingi. Muda ulikuwa ushaenda tayari. Nikamuaga tu mzee kuwa mimi narudi nyumbani, maana kula tulikuwa tushakula tayari, na mimi skai na mzee yeye anakaa na binamu zangu wawili, wote wanasoma sekondari, ni watoto wa shangazi zangu, pia yupo na mfanya kazi. Mimi nilikuwa nishajipata, kwa hiyo nikasema subiri nirudi nyumbani, na kwa sababu najitegemea haikuwa shida. Basi baba akaniambia sawa, haina shida, ila bado akawa ananisisitiza. Bahati hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwangu, habari ya mimi kumletea mkwe. Basi nikasepa zangu, nikapanda gari langu, nikaliwasha hadi nyumbani kwangu, nikakaa peke yangu. Nilipofika nikaingia moja kwa moja chumbani kwangu, nilibadilisha nguo, nikaenda kuoga. Nilipooga ndio nikapanda kitandani kulala sasa, maana kama msosi nilikuwa nishakula na wa kutosha tu na mzee, sikuwa na njaa tena. Nilipopanda kitandani ndio nikaanza kufikiria sasa maneno ya mzee. Sio kwamba nilikuwa sitamani kuwa na mwanamke, hapana, sema kuna tatizo linanisumbua bwana, ila ngoja kwanza nijitambulishe, alafu ndio Niwaambie sababu iliyofanya mpaka sasa sina mwanamke. Kwanza mimi kwa jina naitwa Nelson Mkaye. Kwenye familia yetu mimi ndio wa kwanza na wa mwisho. Mama yangu alikufa nikiwa mdogo, nina miaka 4. Baba akakataa tamaa kuoa mwanamke mwingine, akasema atapambana tu kunilea yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nililelewa single na single father. Mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Baba yangu ana maisha ya kawaida tu, sio tajiri sana na sio maskini sana. Anajishughulisha na biashara ya kuuza spare za magari huko magereji. Sasa bwana, kama nilivyosema, mama yangu aliniacha nikiwa na miaka 4. Kwa hiyo baba yangu nilipokuwa fikisha darasa la 3 tu akanipeleka shule za boarding. Alikuwa anaogopa atoweza kunilea ipasavyo. Tena alinipeleka shule ya wanaume watupu, alafu ni za dini. Ilinipelekea mimi kuwa mpole jamani, alafu muoga hatari. Nilikuwa naogopa wanawake kama ukoma, hata kuongea nao naona jau, sijui kwa nini. Naona kisa shuleni walitufundisha sana dini, mambo ya kuzini wakawa wanakemea kila siku. Mpaka namaliza advance nilikuwa siongei na mwanamke mimi. Bora nilipofika chuo ndio nikaanza kuongea nao, kutongoza sasa, eti niwe na mwanamke kimapenzi. Hapana, kwa kweli nilikuwa mwoga sana. Mimi bwana ni msomi mzuri tu na nina degree ya accountant. Nimechukulia da IFM na nilipasi vizuri tu, sema kama mnavyojua Tanzania yetu ilivyo,